جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu katika iman, katika liqaa hii ya leo insha Allah tutakumbushana umuhimu wa almuhafadha ala salawati alkhams, umuhimu wa Muislamu kuhifadhi swala tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ibada hii ya swala kuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za dini ya Kiislamu. Alafu vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akaifanya ibada hii ni ibada ambayo ina nidhamu maalum, ya kwamba Muislamu anatakikana afahamu ya kwamba ameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kufanya ibada hii ya sala, lakini kwa nidhamu maalum. Imekuwa ni wengi au imekuwa ni kawaida ya watu wengi ambao huwa na ihmal na kupuuza masala ya ibada ya swala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani tukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta. Kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna salat kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Aya hii ya kwanza na aya hii ya pili zote ni aya mbili muhimu sana ambazo zimemtaka Muislamu aweze kuzingatia swala la ibada, swala zima la ibada ya swala. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hafidhu, bimaana dumisheni, ala salawati, kuziswali swala tano za faradhi, wasalati alwusta, na swala ya kati na kati ambayo wanawazuoni wamesema ni swala ya alasiri. Maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yana maana gani? Nini maana ya hafidhu? Hii ni sighatul amr, au ni Mwenyezi Mungu anaamrisha hapa ya kwamba hifadhini sala tano na sala ya kati na kati, bi maana salati al-asr. Kwa maana hii, ndugu katika iman, ina maana ya kwamba Muislamu anatakikana aidumishe swala ile. Maana almuhafadha huna bimaana adauha biarkaniha wa wajibatiha wa shurutiha kama allamana Mustafa alayhi salatu wassalam. Ni Muislamu kudumisha swala zile kwa sharti zake, kwa nguzo zake na kwa wajibati zake, kama alivyotufundisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kwa umri wote ambao ameishi kama mwalimu wetu, kama mtume wetu, hivi ndivyo alivyokuwa akiishi. Kwa hivyo akatakikana Muislamu yoyote wakati anapofanya swala zima hili la sala aweze kufata njia ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amefundisha. Kwa hivyo maana ya hafidhu ala salawati wa salati al-wusta, hafidhu maanahu ni kwamba Muislamu asali sala hizi kwa wakati, vile vile asali sala hizi kwa wakati na kwa nguzo zake, vile vile asali sala hizi kwa sharti zake. Kisha Mtume alayhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja sala ya alasiri bitakhsis, yani kwa kuhusisha kwa umuhimu wake, au kwa vile wanasema wanawazuoni ya kwamba sala hii ni sala ambayo huwa ina shughuli nyingi sana. Kwa hivyo wakatakikana Watu waweze, Mwenyezi Mungu akaitaja hasa ili kutoa intibah kwa Waislamu na kutanabahisha Waislamu kwamba ibada hii ya sala ya alasiri ina umuhimu wake vile vile. Nasaha yangu ya leo kuhusiana na aya hii kabla hatujaendelea mbele ni kwamba Waislamu wanatakikana wajue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifaradhisha ibada ya sala na ni miongoni mwa nguzo tano za dini ya Kiislamu. Akatakikana Muislamu aweze kuzingatia hilo, na haruhusiwi katika sheria ya Kiislamu Muislamu kulipuza, yani akafanya ibada ya sala akaiswali wakati ambao anataka yeye. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu katika imani, amesema katika aya ambayo nimesoma mbeleni kwamba inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina, imekuwa kwa waumini, kitaban mawquta, ni faradhi iliyokuwa na wakati. Yani ni faradhi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, na faradhi hii ni faradhi ambayo ina wakati maalum. Kwa hivyo basi Muislamu katika sheria ya dini yake haruhusiwi kuweza kuwa na programu yake yeye mwenyewe, kuwa na wakati wake yeye mwenyewe ambao amejipangia kuweza kufanya ibada za sala. Kwa hivyo basi huwa ni makosa kwa Muislamu kuweza kuswali vile anavyotaka yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametoa ikabu kali na ametoa indhari kubwa sana katika Qur'an, akasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itawapata wale ambao wanasali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao katika sala zao ni wenye kughafilika nazo, maana we yusalluna kharij alwaqt, wanasali lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea wail ambao ni adhabu kali, yani ambao watapata wale. Abdullah ibn Musayyib anasema wailun wadun fi jahannam law suyirat fihi jibalu dunya ladhabat min shiddati harriha, yani ni wangwa mkali uko katika jahannam, lao yangewekwa majabali ya dunia pale basi yangeyayuka kwa ukali wake. Kwa hivyo wataadhibiwa wale ambao wanasali sala ambazo hazina mpangilio. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuambia sala ni ibada ambayo ina wakati wake. Ndugu yangu Muislamu, nakupa swali, jiulize kutoka ulipoanza kufanya ibada ya swala mpaka leo hii, je, umewahi kuswali angalau kwa wiki moja pamoja na jamaa na kwa wakati na nyuma ya imamu? Ikiwa umefanya hivyo, basi hiyo ni kheri kubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala insha Allahu Ta'ala atakujazia yaliyo kheri, yaliyo makubwa zaidi, na atakuongoza zaidi katika njia iliyo sawa. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba mtukufu, alikuja siku moja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akasema: ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayul a'mal ahabbu ila Allah, ayul a'mal afdal, ni amali gani ambayo ni bora zaidi, ni amali gani ambayo ni bora zaidi? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, as-salatu ala waqtiha, ni swala kwa wakati wake. Ikhwatul muslimun, hapa tungeweza pengine mimi na wewe tungetarajia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ataje ibada ya kwanza aljihadu fi sabilillah, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akasema as-salatu ala waqtiha, kwamba Muislamu asali kwa wakati. Hili ni jambo la kwanza. Kisha akasema Abdullah ibn Mas'ud, thumma ayu, qultu, kisha nikasema thumma ayu, kisha lipi? Qala, Mtume akasema birrul walidain, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Qultu, Abdullah ibn Mas'ud anasema nikasema thumma ay, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema jihadun fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe na tawakufu ndogo katika hadithi hii, tutazame vile ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam aliweza kujibu swali la sahaba wake mtukufu Abdullah ibn Mas'ud. Ikhwatul muslimun, hapa tungeweza pengine mimi na wewe tungetarajia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ataje ibada ya kwanza aljihadu fi sabilillah, lakini Mtume alayhi salatu wassalam akasema as-salatu ala waqtiha, kwamba Muislamu asali kwa wakati. Hili ni jambo la kwanza. Bainama hunaka jihadun Hunaka birrul walidain, hunaka anwa min alibadat. Kuna ibada kama jihad, kuna kuwafanyia ihsani wazazi wawili, kuna nyingine. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akasema as-salatu ala waqtiha, kwamba Muislamu asali kwa wakati. Kisha akasema, anasema Abdullah ibn Mas'ud, thumma faqultu, nikasema thumma ay qala birrul walidain, kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Ikawa inakuja rakmu ithnain, ikawa birrul walidain inatanguliwa na as-salatu ala waqtiha. Kisha anasema qultu thumma ay, kisha ipi? Akasema aljihadu fi sabilillah. Unzur, hatta aljihad fi sabilillah ja'alahu ar-rasul alayhi salatu wassalam rakma thalith. Mtume alayhi salatu wassalam akaifanya jihad ni namba 3. Kwa hivyo ina maana gani hii hadithi? Ina maana kwamba swala ndio miftah ya amali zote njema. Kwamba Muislamu anaposwali swala yake kama inavyotakikana, akaswali kwa wakati, akaswali kwa wajibu, kuchunga shuruti zake kwa unyenyekevu, basi ibada zile nyingine zote zinakuwa tabia ala salati. Na kama anavyoeleza Mtume alayhi salatu wasalam, ibada ya kwanza, jambo la kwanza ambalo ataulizwa Muislamu, ambao ni haki ya yeye mwanadamu na Mwenyezi Mungu, ni swala. Ikiwa swala itatengea, ibada zake nyingine zote zitakuwa zimetengea. Kisha baada ya hapa, ndugu katika imani, vile vile tungeweza kuweza kutoa taujihat au mwongozo kwa wale Waislamu ambao huwauguza Waislamu wengine au wale wanadamu ambao huwauguza wanadamu wengine, kwamba ibada ya sala ni ibada ambayo tumeeleza kwamba ina wakati, lakini hufikia mwanadamu wakati mwingine kupawa mtihani wa Mwenyezi Mungu wa ugonjwa, na ugonjwa ambao mwanadamu anaugua au huugua unatofautiana. Kuna ule ugonjwa ambao humfanya Muislamu akawa hata habari ya sala hana. Kwa hivyo pia vile vile nasaha yetu ya leo tunataka kuwaeleza wale ambao wanawasimamia wagonjwa, madaktari, au wale ambao ni wanasimamia wagonjwa kwa ujumla, hata kama si madaktari, lakini wanawasimamia kuwapa chakula, kuwabadilisha nguo, pia wasiwe na mughafala katika swali hili la ibada ya swala. Kwa ujumla waangalie pia upande huu ya kwamba wakati wanapokuwa na wagonjwa lisiwashughulishe zaidi la kuwatibu wagonjwa kimwili, alafu waghafilike kuwatibu wagonjwa kiroho, kwamba wawe na wagonjwa concentration yao yote, mtazamo wao wote, wa shughuli zao zote, wawe watamwangalia yule mgonjwa katika hali zake zote, hali zake za ugonjwa na hali zake za kiibada vile vile, kwamba unapofika wakati wa sala, kitu cha kwanza ambacho anatakikana aweze kukiangalia hapa ni je, wakati wa sala umefika au haujafika. Ikiwa wakati wa sala umefika, basi aangalie hali ya mgonjwa, kama anaweza kunyanyuka mwenyewe amwambie time ya sala imefika, aweze kumuongoza katika ibada ya sala, amkumbushe, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, kwani kukumbusha kuna wafaa waumini. Aweze kumuelekeza kwamba wakati wa sala umefika, hivi sasa ni wakati wa sala. Kwa hivyo ndugu zetu katika imani, kwa haya ambayo tumeeleza kwa hivi sasa, ni matumaini yangu kwamba yamefahamika vyema, na sala ni faradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea wakati maalumu. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.